Kulia ya mgambo ya michezo basi huwa ni wakati wa Zilizala Viwanjani. Tuko ange, tuko shwari kuhakikisha kuwa tunakuletea yale yote ya michezo kanda ya Afrika Mashariki, Afrika nzima na ulimwengu mzima kwa ujumla. Karibu leo ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 27 mwezi Disemba mwaka 2017. Kaa nasi kwa muda wa saa zima tukupashe yote yaliyojiri saa 24 zilizopita na pia ratiba ya saa 24 zinazokuja itakuwa ni ipi katika nyanja mbalimbali za spoti. Ndani ya studio naye mwenzangu Hassan Mwana wa Ali, tuzungumzie masuala chungu nzima ya spoti. Hassan, tulitazama jana mechi 8 za ligi kuu nchini Uingereza ambao ndio jambo tutakuwa tunazungumzia kwa kina. Kitu gani ambacho kilikushangaza na gani ambacho kilikufurahisha jana?
Nafikiri nimekwenda kulala nikiwa na maruerue kwamba kile ikifika Boxing Day, mechi tatu zilizokuwa zimetangulia kabla ya jana, Burnley imekuwa ikifunga Man United, na jana pia nilitarajia wangeifunga United, lakini kashtuka United ilipata sare. Ni habari nilizotarajia zisemwe sana, hadi leo hii tukapata habari njema za George Oppong Weah kutoa uongozi kule Liberia.
Naam.
Kwa hiyo ni mambo ambayo yanasemwa sana, tukisubiri Man City leo kuendeleza rekodi baada ya rekodi.
Na ndio mambo ambayo tutayazungumzia kwenye Zilizala Viwanjani, lakini kwanza tupate kimbwanga cha siku. Tufululize moja kwa moja na taarifa yetu ya kwanza ni kwamba timu ya South B imejikatia tiketi ya nusu fainali ya mashindano ya Kothbiro kwa kuwalaza Pumwani All Stars bao 1 mtungi katika mechi ya robo fainali iliyochezwa uwanjani Ziwani katika eneo la Pumwani. Bao hilo la pekee lilifungwa na Abraham Dao kwa kichwa kunako dakika 73. South B ambao hawajashindwa hadi sasa wamewaduaza wengi kwa matokeo mazuri walioandikisha haswa baada ya kuzoa alama 9 kwenye awamu ya makundi kisha wakawabandua Maringo Combined katika raundi ya 16 bora. Ni michuano ambayo kila ifikapo mwezi Disemba baada ya kukamilika kwa michuano ya ligi kuu pia ligi za daraja za chini huwa inawapatia mashabiki wa Kenya ladha tofauti ya mechi katika uwanja wa Ziwani. Michuano ya Kothbiro imeingia awamu ya robo fainali ama nane bora. Hivi sasa tuangalie michuano ambayo itagaragazwa leo mechi mbili na pia kesho mechi mbili za awamu ya robo fainali. South B kama nilivyokudokezea awali wameingia nusu fainali baada ya kuwatandika Pumwani All Stars. Beirut watakuwa wakiingia uwanjani baada ya hivi sasa ni mechi ambayo inaendelea kumradhi dhidi ya Umeme Bees. Nitakueleza mechi inapokamilika itakuwa imeisha ngapi kwa ngapi. Alafu Kingston ni mechi za kesho robo finali dhidi ya FIFA Best, alafu Masa watagaragazana na timu Ga Huruma kutoka maeneo ya Huruma. Hassan, ni michuano ambao imekuwa na msisimko wa aina yake haswa mwaka huu, na pia tumeona baadhi ya wadhamini wanakuja ili kuweza kusaidia na inasaidia sana kukuza talanta. Wapo wachezaji wamecheza ligi kuu ya soka, wamesajiliwa na baadhi ya timu. Kuna wengine kutoka mashinani ambao wamepata nafasi ya kuonesha talanta zao.
Na silo tu, nakumbuka nafikiri kama si mwaka jana mwaka juzi nilipokwenda hizi fainali nilifurahi sana kuona wachezaji ambao wanacheza hata ligi ya KPL wanakuja kucheza na hawa vijana ambao wako kule mashinani kwa motisha, kuwaonesha kwamba pia sisi tuweza tukacheza huu mchanga huku ndiko alikotoka kina Eto'o, ndiko alikotoka kina Yeboah.
Naam.
Halafu si hilo tu, Wadhamini wamekuwa wakijitokeza. Kanute ni mojawapo wachezaji ambao wamekuwepo katika yale mashindano kuwamotisha wale vijana, na tulimuona katika haya mashindano.
Naam. Naam, Leon Osman pia tulimwona.
Na wajua wengi wale wachezaji wanaocheza kwenye ligi si kwamba wanakuja kushinda, lakini wanakuja kuwaonyesha wale vijana kwamba hapa ndipo tulipotoka. Kwa hiyo nyinyi mna nafasi na usawa bula, huwa kuna ushindani wa mitaa mpaka makonde ubidi wakati mwingine. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yana historia ndefu na mashabiki kufurika ajabu.
Na kuna wakati huo unasikia timu hii inapocheza usijaribu, usithubutu kufika uwanjani.
Usithubutu. Kwanza leo kwenye mitandao kuanzia asubuhi South B mashabiki walikuwa wanajishasha kweli kweli kwenda kucheza dhidi ya Pumwani, na utakuta wale wachezaji kama Jesse Were tuseme, Mieno nakumbuka Katula ametokea pale Ziwani, wamekuja Jerry Santos kuzisukuma timu zao. Yani na nauni wakati wa likizo. Kwa hiyo vijana na mashabiki wana nafasi ya kwenda kupata burudani, na hata nakumbuka marehemu yule Charles Handers, kama unamkumbuka wakati wake Coast Star.
Naam. Alikuwa anafanya kazi nzuri sana ya Kothbiro, naam.
Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri waandalizi wa mashindano.
South B nasikia mkufunzi ni Jeff Kinyanjui, yule mwandishi na mwanahabari mwenza. Ni kazi nzuri anafanya kuwa coach.
Na Jeff Kinyanjui si haya tu, unakumbuka hata kila mwaka yale mashindano ya KPL mashabiki wa mitaa mbalimbali, na amekuwa si kuandika tu, hata kuchangia, na sijui kama pia anaandika na anajua kimbele refa atakuwa nani.
Naam.
Lakini Kinyanjui anafanya kazi nzuri na waandishi wengine wa habari.
Na kazi nzuri mkufunzi wa South B, timu ambayo imefuzu nusu fainali, Jeff Kinyanjui. Kwingineko tukisalia humu nchini ni kwamba kikosi cha Kukkiwon kilichowasili nchini hapo jana kimeandaa maonesho ya mchezo wa taekwondo katika hoteli moja hapa mjini Nairobi hii leo. Kikosi hicho ambacho kimekuja Kenya kwa ziara ya siku 6 kutoka makao makuu ya taekwondo nchini Korea Kusini kinanuia kuboresha uhusiano baina ya nchi hizi mbili haswa katika sekta ya mchezo huo.
What we are trying to do at the university is to work with the Kukkiwon, which is really the one that is well established internationally for ensuring standards in Taekwondo, to ensure that we can more or less observe certain standards across the board wherever you have Taekwondo clubs and people participating in the Taekwondo sports.
Performance was to bring the mind of Kenyan Taekwondo athletics more close to the art of Taekwondo, and I hope their mind has changed. As we start next year programs for Taekwondo, I hope many people and many participants will like to join this Taekwondo.
There are many the Kenyan youth who are training the Taekwondo. I think it's they are the we are, as our embassy, we are organizing the also the annually the Korea the Taekwondo competitions Ambassadors Cup. I think this kind of the work is the very good way to promote the good relations and promote good friendship between Kenyan and the Korean people.
Naam, katika taarifa njema kwa wapenzi wa soka na wachezaji wa zamani wa soka ni kwamba mchezaji wa soka wa zamani George Weah ameteuliwa rais mpya wa nchi ya Liberia baada ya kushinda marudio ya uchaguzi yaliyofanyika hapo jana. Weah ambaye ndiye Mwafrika pekee aliyeshinda tuzo ya mchezaji bora wa kandanda duniani almaarufu Ballon d'Or amemshinda mpinzani wake Joseph Boakai baada ya kuzoa ushindi katika kaunti 12 kati ya 15. Kigogo huyo aliye na umri wa miaka 51 atachukua kiti kilichokuwa cha rais wa kwanza mwanamke barani Afrika Ellen Johnson Sirleaf. Na hongera kwa wananchi wa Liberia pia na kwa rais mpya, rais wa 25 wa nchi ya Liberia George Weah Opong. Ni taarifa nzuri kwa wapenzi wa soka.
Taarifa kubwa sana, na sasa hivi kila mmoja anamzungumzia George Oppong Osman Weah, miaka 51, na unaona mazoezi aliyofanya wakati wake uwanjani. Unakumbuka uchaguzi uliotangulia alishinda, yakawepo haya ya duru ya pili, mahakama yakasukumana sukumana, na Profesa Arsene Wenger, kocha wa Arsenal, alikuwa mtu wa kwanza kumhongera. Wajua Wenger amemlea huyu mtoto Oppong, kila akimwona Wenger anasema my father.
Unajua Wenger alimuona kule Kamerun kakiwa kiduchu.
Na akamtoa akiwa mdogo, alieleza taarifa yake. Hata kuna makala jana tuliacheza kwenye Zilizala akieleza jinsi na
Miaka 21 akaleta Monaco, akapanda akapanda. Na kile ambacho kimenifurahisha kwake ni kwamba kuna wachezaji wa Kongo wamekuwa katika kuongoza tu soka, hawajawazia kuongoza mataifa. Kina Kalusha Bwalya kule tumeona kina Kanute.
Zambia.
Sasa huyu alichokifanya George Weah, Abula, maishani usikate tamaa. Wakumbuka ule uchaguzi uliotangulia 2005 aliambiwa huna kisomo.
Na mara mbili amejaribu akabwagwa.
Akarudi akasoma kule Marekani aliko mtoto wake ambaye ana uraia wa Marekani. Akaja amegombea tena, duru ya kwanza ikawa na kusukumana, duru ya pili mpaka ndio huyo ametimia. Usishangae labda miaka 2000 na kama si mimi wewe ukiongoza Kenya, uwezekano upo ba.
No. Kaza kamba. Na mtazamaji, achukua pumzike kidogo, tarejea baada ya muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi. Pia unaweza jumuika nasi katika Zilizala Viwanjani kwenye mtandao wa Twitter. Unaweza dondosha maoni yako @AbulaAhmed, @HassanJuma, @AliKauleni, alama reli Zilizala Viwanjani. Unaweza tuma rafa pia kwa nambari bila malipo 22155 kuhusiana na taarifa yote ile ambayo tunaiangazia kwenye Zilizala Viwanjani hii leo. Usiende mbali.